Hawezi kaa hapa.
Hii environment, no, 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 no. No, no. This not sitoki juu unanifukuza because mimi ndio nafaa kukufukuza by the way. Nimekuhurumia, usiende kunyeshewa huko nje uanguke chini ukufe.
Sasa hata nimesema
Ah, excuse me.
Niangalie, nimekwambia, I can
Usiniongeleshe, usiniongeleshe.
Naweza kuongelesha, eh?
Kama nani?
Ai.
Jaribu.
Angalia, eh?
Jaribu.
That's why I have this, eh?
Ndiye ameniona kutoka mbali.
Akili ya kuibia watu mabwana.
Just leave them.
Bakini hapo mkiendelea.
Just leave them. Just leave them with their problems.
Okay. Tutaona.
Mtu anaweza kuchoka hiyo miaka yote. Unajenga kitu kama hii, unanyeshewa, unafanya nini Mr. Brighton? Hii kazi yote.
Lakini hela zilikuwa za Atieno, si ndio?
Ndio, hata kama ni hela zake, lakini Hata kama ni hela zake.
Lakini ni zake. Mbona unaweka kama?
Hata kama ni hela zake. Kwani afikiria hata tulikuwa tunafanya, nilikuwa nafanya kazi. Nani alikuwa ananinyorosha huku nini na ako kule. Na hata hakuna utakuja simu aniambie ati kitu nzuri.
Nakuuliza, mimi kukaa huko nilikaa sababu ya kazi. Na jamani, si ati ni mahali tu nitakuja hivyo vile unafikiria, na niko kazini. So ulikuwa na expect nikuje every weekend nakuja, ama ulikuwa unataka nikuje aje?
Na nikasikia na nikaona kwa ile CCTV. Unajua niliconnect kwa ile CCTV ya nyumba. Nikaona mzungu kinaingia. Tangu siku hiyo hata akinipigia simu anakuwaga na madharau ingine.
Huyu mtu ni muongo, muongo gani?
Mpaka my dear hapa akarealize, akaona hapo iko kitu.
So Unatafuta utoboi, utoboi na yuadia, utoboi kama ni dia, kama ni nini.
Akaona iko kitu. Yes.
Ni nini?
Nikaona hapo iko kitu.
Dia.
Yes.
Mimi ni dia wake.
Oh, I see.
Tangu siku hiyo nisikia iko kimzungu kubwa. Na kinakuja na kigari hapo, kina park gari kubwa. Na kinaikwa hiyo apartment ilikuwa 0 0 0, yeah, 7 7 7. And I'm telling you, from that day, hata saa ingine ilikuwa inachamuka peke yake kwa nyumba. Huyu anauliza, my dear anauliza ni nini? Namwambia pale imechamuka, kikumbuka kitu kwa sababu ya huyu. Tangu siku hiyo nikaanza kumkosa kwa akili yangu.
In fact, saa hii sasa hata kuna Sioni haja ya kuongea nawe.
Nimekasirika sana.
Hakuna haja.
Ati sahii hakuna haja.
Hakuna haja. I'm wasting my energy.
So umenyang'anya mamako bwana, sio?
I'm wasting my energy.
Shameless girl.
Umenyang'anya mamako bwana.
No, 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 no.
Yes, Mr. Brighton, please talk to her. Shameless girl.
Na wewe unyamaze.
Shameless girl.
Watu wakubwa wakiongea nyamaza.
Watu wakubwa ni nani?
Wewe ndio mdogo zaidi hapa.
Wakiongea nyamaza.
Hey.
Wewe kuisha na uko na kwako.
Where?
Uko na kwako kule kule unakuta. Si unakujanga hapa?
You know, Dad, Dad, I am trying.
Ukikuja hapo nasema I'm okay, I'm okay.
Dad, I am trying nisikujibu.
Hata I don't know. Hafai kuongea.
Okay.
Hii ni nyumba yangu. I don't know.
Okay.
We, nyumba yako nini?
We, We.
Acha Linda, acha tu.
Eti nyumba yangu.
Linda usipigane tafadhali. Achana naye.
This is my
Nitakupea laana. Usisahau mimi sasa ni mama.
Utapia nani laana?
Hebu kaa, hebu kaa chini. Kaa chini. Sitaki maneno mingi.
Utalipia laana.
Mtafanya ichamuke, mtafanya ichamuke.
Dad, Warn her. Or else utakaa na amani hapa.
Nitaongea na yeye.
I am telling
So
Hapa ni kwangu,
you.
kaa vizuri.
mnatoka.
Utajua hapa ni kwetu.
You are leaving.
Sawa, hapa ni kwetu.
Mnakaa hapa mkitafuta nini? Mnatoka.
Shameless woman.
Sasa hata nimesema
Hata niangalie, nimekwambia, I can
Excuse me. Usiniongeleshe, usiniongeleshe.
Naweza kuongelesha, eh?
Kama nani?
Ai.
Jaribu.
Angalia, eh?
Jaribu.
Hai.
Shame on you. Shame. Just look at you. Beautiful guy. Shame on you.
Oh,
Shame on you.
Ndiye ameniona kutoka mbali.
Beautiful with akili ya kuibia watu mabwana.
Just leave them.
Bakini hapo mkiendelea.
Just leave them. Just leave them with their problems.
Okay. Tutaona. Tutaona.
Ale, mbona unafunga?
Just happened. Oh my goodness.
Hapo kimekuramba mami.
Haijaniram.
Kumbe wanasema ni nini ile nakula mwanawe jamani?
Where? Where? My goodness, I don't Kikulacho kinguoni mwako mama.
I can't believe this.
Si umeona? I told you. Na hiyo roho yako mzuri, unaamini watu. Oh my goodness, binadamu.
Ah.
Mam, so utafanyaje?
I know.
Hii mambo naona imeharibika. Nyumba ishaenda, nasikia kila document iko kwa jina la msichana ama ni mambo tu ya mdomo?
Hizo ni fake documents. Hawezi Yeah, so hiyo haiwezi kunikera kabisa.
Bado uko nazo original?
For now, taka niende nipumzike.
Mzee, Mzee, naomba unisaidie, kuna kitu kangu kako kwa nguo yako hapo. Hebu angalia vizuri.
Ah, ah.
Kama umeamua kutufukuza, hebu angalia hapo kwa mshipi hapo. Kuna kitu kadogo I think kameanguka hapo ndani ya nguo yako.
Eh.
Eh, akapo. Kalianguka, nilikuwa nimekuwekelea hapo, so kanaweza kuwa kako somewhere hapo.
Eh.
Unakasikia?
Silichukua.
Ama amechukua mwenyewe.
Amechukua.
Bibi mwenye nyumba amechukua.
Pengine amechukua.
Okay.
Sasa oh, sitaki mambo.
Ah.
Atieno.
Niki
Dad, unafukuza bibi yako na mtoto wako.
Waende.
Mi hata si, imagine mi hata siwezi kaa hapa.
Are you for real? Are you even my dad?
These are very hii environment, no, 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 no.
Hawezi kaa hapa.
This not sitoki juu unanifukuza because mimi ndio nafaa kukufukuza by the way. Nimekuhurumia, usiende kunyeshewa huko nje uanguke chini ukufe. I can see you don't have. Huyo akinyeshewa apigwe na mvua huko hata survive.
God will judge you.
Which God?
God will judge you. You're not my father. Let me take my bag.
In fact, ati unafikiri umenifukuza, umetufukuza wapi?
You take, you go.
Hujatufukuza, mimi
Mom, let's go.
You take, you go.
nimekuhurumia. Enda uji nini huko.
Mom, where is your bag?
Enda ufanye your business. Enda umalize biashara yako. Enda umalize ile biashara yako ulikuwa unafanya. Maliza biashara, maliza, maliza biashara yako.
Wah.
You go.
Linda usilie, kila kitu itakuwa safi, sawa? Mamako anajua kenye anafanya. So, usishtuke tu.
Akiniheshimu na mheshimu. Na si mbaya yake amekuwa mweupe.
We, we ni mtu wa kuheshimiwa kweli. Sasa ulikuwa unafikiria nachapwa, najua vile unachapwa hapa nini?
Mwende. Kumuona hapa.
Wenda huko.
Hii ni maajabu ya Atieno.
Atajuta by the way, atajuta.
Hmm?
Mom, let's go.
Atajuta. Atajuta.
Mzee, njoo nikuongeleshe.
Yes.
Njoo tusimama hapa nikuongeleshe.
Na nimekasirika.
Ah, najua umekasirika. Ndio maana nimekurequest njoo hapa nikuongeleshe kidogo.
Eh. Eh.
Wah. Mama, nawafikiria hivyo kidogo, sawa? Acha niongee na mzee wako nisikie anasemaje.
Yes, Mr. Brightman.
Naitwa Brighton mzee.
Yes, yes.
Unajua mimi ni mwanaume kama wewe.
Ndio, ndio, ndio kabisa.
Sawa sawa.
Yes.
Na hata kama wewe ni mkubwa wa kimiaka labda I can give you a piece of advice labda ambayo inaweza kusaidia kesho ama kesho kutwa.
Yeah. Yeah. Ndio, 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 ndio.
Si ni kweli? Mimi naonelea ni kwamba umekosa. Hata kama najua wanaume tunakuwa na tamaa na we are driven by a nature called polygamy.
Ndio. Mm.
Kila mwanaume anatamani kuwa na wanawake zaidi ya mmoja.
Mm.
Lakini sasa naenda mpaka na msichana wako ambaye hata kama hukumzaa, unaenda mpaka na huyo msichana, kwani inakuwaje?
Mm.
What happened?
Lakini wewe
Ungetafuta mtu mwingine pale?
si maneno ya kutafuta.
Mm.
Mimi siku nataka kwenda nje na hata sikupenda kwangu, kwa sababu sasa nilianza kidogo, mguu inakuwa kombo kidogo, takana kunyoroshwa kidogo, malaria inakuja, mbu inakuja mingi.
Mm. Mm. Mm.
Unajua nikijenga kwanza ile mawe ile, kijenga hiyo mawe ile mawe naona iko pale ile ya kona.
Mm. Mm.
Unajua kona inakuanga mpaka upime, inaitwa ile ndio plumb line, si unajua kabisa.
Mm. Okay. Mm. Mhm.
Napima napima, nanyeshewa, hii rwage inakuja hii inaitwa ndio, unajua mpaka nikue pale ni ya na, si kuangalia hata pale naweka kombo kidogo na mimi naweka laini, naweka kombo kidogo na mimi naweka laini, si unaona hivi sasa.
Kwani wewe ndio ulikuwa fundi? Oh, ulikuwa unaangalia tu. Mm. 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 So mzee, mm.
Wewe bosha nikumalizie,
Mm.
huyu mama sikuwa namchukia, lakini mimi nilitoka kule kwa sababu kitu ya kwanza ya baridi, hanisikizi, hapiki.
Mm. Mhm. Mm. Baridi unamaanishaje? Baridi ya kawaida ama weather?
Yeah, huko si ya kawaida, huko si kama hapa my friend.
Mm. Mm.
Hiyo ni ya mifupa, mifupa, mifupa.
Mm.
Mnasikia imekuwa kavu, imekuwa hata joint iwezi kufungika namna hii. Yeah.
Mm. So huyu mwenye uko naye sasa hivi so ni bibi yako, umeamua kuwa bibi yako.
Lakini sasa mimi nilikuwa nimeshaamua hii bibi yangu ako Germany, sitaki maneno ingine ya mtu yoyote.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa vile aliona anataabika, sasa hivi nakuja na huku Saa ingine kila nasikia mfupa inakuwa mambo ingine anakuja ananyorosha, kanyorosha nikasikia ai eh, eh, eh.
Mm.
Nikaona ai hiyo mambo ikaenda vile inaenda tu na ikaenda.
So mgongo imenyorosha saa hii kweli kweli.
Hainyorokangi kila saa, lakini saa ingine unasikia tu hapo hiyo joint si mzuri. Sasa
So yamekutunza vizuri kuliko bibi yako.
Amenitunza Kabisa, kwa sababu hiyo miaka yote alikuwa nakaa huko nje zaidi ya miaka 3, miaka 4 nakaa huko nje.
Kuliko bibi yako.
Akinipigia simu anasema hey, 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 hey. Hata hawezi kuzungumza kinyumbani, hata hawezi kuniambia. Lakini sasa ile kitu iko, angeniarifu zaidi anaingia. Na mimi nijipanga. Unajua wanaume ni kujipanga bana. Wanaume ni kujipanga bana.
Ni kweli.
Sasa unaanza kuchukua mtu nini? Wale hata wewe unajua hata wewe unaweza kuja na hii situation. Hata hii situation inaweza kuja. Sasa kama ningelijua anakuja,
Ungekuwa kwa hiyo kitanda.
Ningepanga. Ningepanga.
Mbona wewe sasa usiombe msamaha na bibi yako?
Sasa nitaomba namna gani?
Si ushapatikana, ishakuwa.
Sinasikia vile naongea.
Mwambie Mwanaume unapatikana na changamoto na hiyo kitu namaliza vizuri.
Sasa unajua hata ile pale ilitokea mambo, alikuja tu ni kama alikuwa ameshaambiwa. Hata vile nafikiria pengine hata alijua na ule mzungu. Sasa mimi hata sikuwa na shida.
Mzungu ndo alikuwa mtu wake.
Nasikia ile mzungu unaona kule kule kwa mnaona alikuwa anakujaga ni kama kuna shida huko ndio anakuja. Sasa ile kitu iko, mimi sikatai. Hata tusikizane naye, lakini
So mkisikizana
anipatie heshima.
Ndo
Na asikize vile namwambia, naye asikize.
Ndio nauliza.
Yeye anataka kuniambia ni malaika hiyo miaka yote, miaka niko kule. Sinaona vile ako. Sinaona vile hata aniangalie mzuri. Zamani alikuwa anaangalia mimi direct. Unajua Sasa unajua anaangalia na njia nyingine hata huwezi.
So nashuka alikuwa na mtu.
Sasa nikashuku hii mtu hii.
Ndio sasa nauliza. So mkishaongea, mzungumze vizuri.
Yes.
Utaendelea kuwa na huyu mwanamke ama itakuwaje?
Sasa hiyo ni mambo yangu, nitapanga.
Utapanga.
Vile mambo itakuwa.
Sasa mzee, Nimefurahia kuzungumza na wewe.
Nitapanga. Hiyo yote nitapanga. Na mimi sio mtu mbaya. No, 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 Mr.
Okay.
Brighton. Me, I'm not a bad man.
Kikiuramba usije ukalia.
Lakini
Naona Dr. Mkali kazi imepatikana ya Dr. Mkali hapa.
Angalia. Sasa
Ushasikia mtu anaitwa Dr. Mkali?
Ndio, lakini Ni yeye.
Unajua Dr. Mkali? Haya, atakusalimia. Alright, so guys, let me go talk to Madam Atieno sababu mzee hapo yupo na mambo yake kabisa, ndiposa tujue mambo yatakuwa. Sasa niwafikie fikia pale. Right, so guys, wow, umeona vile tumeongea na mzee hapa. Anasema alilemewa 3 years. 3 good years. 3 good years. Oof. Linda. Hmm? Mam. Nasemaje?
Sina la kusema kwa sai.
Naona jamaa wa Uber ameanza kugeuka, ashawaona.
Nabidi tu tuende. Mambo yamekuwa hivyo. But bado niko huku. Najua vile tashughulikia.
Natumai kwamba huendi kuachilia mali yako yapotee hivyo.
Hapana, siwezi. Siwezi achilia. Siwezi achilia kabisa. Ningekuja nipate.
Linda, mbona nashuku jamani, ulikuwa unajua kila ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini hukuambia mama. Uliogopa? Huku nataka kumpea stress?
Mimi
Juu last time tukipatana airport nilisikia ukisema dadi ananifukuza, anabaki na yule mmoja tu.
Okay, nilikuwa nashuku kuna kitu inaendelea 'cause kuna siku hapo nimekuja nikapata kuna vile wamekaliana karibu kwa kiti, but I didn't expect ati wanaweza kuwa watayari washaanza. Okay, I thought it was just getting started. Sasa leo kuwapata red handed, I'm like, what is this really my dad? 'Cause hiyo time nilifikiria tu nikajua, ah, babangu hakuna kitu anaweza kufanya kaa hiyo.
Okay. Sasa nasikia msichana anasema kwamba mali ni yake. Eh?
Sasa mimi nitasema aje?
Signature iko kwa jina lake.
Nyumba ni ya mamangu, kila kitu ni ya mamangu, but unajua tu hao wasichana wa siku hizi.
Mbona babako huwa ana behave hivyo ama ameelewa? Unajua sijaelewa.
Mimi sijui Sijui kenye huyu msichana amemfanyia leo.
Anakuanga hivyo?
I don't know. Like nimemjua kama baba mzuri.
Eh, ama ni kupanic. Mzee anasema hawezi kaa 3 years.
Kama lakini Unajua mimi nashangaa of all the
Si unanielewa?
Hey, Sasa hawezi kaa 3 years, mi naye nilikaa aje?
people. No, mom, of all the people. Liz. Liz.
Hey, hata mimi sijaamini, naona ni kama sijui ni ndoto, sijui, I don't know. Sijaamini kile nimeona na
Tupea mzee humble time. Umpigie simu labda akili yake itakuwa imerudi normal.
No, mi sitaki mambo yake.
Dere tunakupata hivi, acha nipige ka maneno kidogo. So utasonga songa.
Sitaki mambo yake. Acha nifanye kile ambacho I know what I'll do. Of course, si nyumba tu niko nayo. Kuna mahali kwingine.
That is a lot of money. 4 million kwa shamba.
Kwa shamba alafu
Na hiyo nyumba umespend roughly ngapi sababu
hiyo nyumba ni kama kulingana na vile alikuwa anasema nimetumia kama 35.
35 million.
Yeah.
Wewe ukidhani unakuja kupata nyumba kama ile pale.
Yeah, sure.
Alafu umepata maajabu.
Umepata
Mbona msichana amekula hela vizuri.
Amekula. Mi sikujua kama anaweza ku behave hivi. I don't know. Even though ninajua ni huyo mzee alimlua. Yeah.
So makosa ni kwa nani? Mzee, msichana?
Sasa, Mi nitasema makosa ni kwa mzee. Yeah.
Ay, lakini hata kama ni kama sasa tuassume tuseme may God forbid, lakini tuseme
Mom, tungekuwa tuna nyumba kaa hii.
I tell you.
Tuseme sasa Linda ndo amefanya jambo kama hilo, si unaona huwezi akelea mzee peke yake.
Ah, enyewe you are just right because hata msichana alikuwa na right ya kukataa. Na hata msichana kwanza vile alikuwa anakatiwa na mzee angeniambia, unaona, because we talk hata na yeye on phone we talk, so angeniambia, but kwa sababu nilipenda huo msichana kabisa kabisa, so I don't know hata saizi I still feel for her because tulikuwa so much attached also. As much as anasema oh, alikuwa sijui anateswa sijui nini, mimi sielewi hiyo mateso ni ya nini. Maybe tu ni hizo ma excuses sababu tumewapata red handed, but still blame kubwa ninaweka kwa mzee. Au could such, unajua hata ikiwa like niseme hiyo 3 years hatujakutana, si angetafuta tu hata mwingine basi nje.
At least hapo ina make
Atafute nje hata kama anataka hao watoto wadogo, lakini wa nje. Kwa nini sasa mtoto wangu, mtoto wetu? Kwa nini?
Hiyo ni mbaya sana.
Ah, no. And then sasa tena hata pesa namtumia, ona kitu hata nyumba haijaisha. Ona kitu anajenga na kaninio ka space kadogo, ka plot tu kadogo.
Na yeye amesema sema kuhusu kimzungu. Nimesikia akisema kimzungu.
Hizo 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 ni stori zake za kufake sababu ashapatikana sasa
Anajaribu akuwekelea mambo.
anajaribu ya Yeah, mi nakwanga busy, sina hiyo time ya kimzungu anasema. If in any case I have mzungu
Nyumbani kwako pale Ujerumani kuna CCTV ama ni uongo tu?
Hizo ni uongo zake.
Hakuna CCTV pale.
Hiyo Ameconnect ati no, hizo ni mauongo zake kwa sababu ashapatikana.
Okay.
Kama niko na mzungu ama wazungu ni marafiki zangu za kikazi ama friends, but hiyo sijui anasema kinakuja sijui what what, hizo ni porojo zake.
Mzee Amepanic sana. Mzee amepanic kabisa.
Eh, alafu Panic, lakini pia tunaona ako na ujeuri mwingi labda, I don't know, but I don't think I have anything to do with him again. No, because no, I can't.
The only thing unahitaji ni mali yako.
Yeah.
Lakini pia sito ama singefurahia nione kwamba mna divorce because of me, sababu ulikuwa nataka ujaribu, you take the beautiful moments of your life with your hubby. Lakini sasa mambo yameenda vibaya.
Of course that is what I wanted. Yeah, mambo yameenda vibaya. I no. I don't feel him anywhere.
Lakini
I don't feel him anymore. No.
Lakini akikubali labda arudishe mali na msichana labda, sasa sijui mtafanya aje. Unajua jambo la maana msije mkaachana, unajua mshakuwa wakubwa. Linda atahitaji babake baadaye, ama Linda unasemaje?
Kama ni huyo, sidhani kama anaweza taka mtu yoyote anaweza taka kukuwa na baba kama huyo.
Wow, so sitaki niwachokeshe sana.
Hapana.
Mtaingia tu pale. Wa, naona ni maajabu tu. Like mimi nimeshtuka kushtuka kabisa yani. Director, kuna kitu unataka uzungumze? Kuja, njoo njoo, njoo ongea kitu hapa. Labda utakuwa na hii tabia kesho. Ndio uogope usije ukaongea.
Siwezi kuwa na hiyo tabia jameni. Ndio lazima uheshimu Mungu manze.
So, Baba Linda heshimu Mungu.
Bana Baba Linda, hiyo tabia nimeona siku expect hata mimi tutakuja kupata kitu kama hii. But juu ime happen. Juu ime happen, naweza tufungulia tu nini ndani. Juu ime happen Mama Linda, wewe ndio kae chini, fikiria. Ujue venye utasolve, unajua ni vitu zako na isha happen. So wewe ndio najua umechoka sana. Kwa mtu umesaidia yenyewe, mtu akufanyia kitu kama hiyo si kitu ya kuchukulia tu hivyo hivyo tu.
Sure.
But tunaamini Mungu yuko na mtasaidika. Si ndio?
Yeah, saizi sina la kusema, kichwa imejaa sana.
Lakini wache stress.
So, mama, nyinyi mtafika poa.
Okay.
Namba yako nilipoteza, sijui ile ya Ujerumani ifanye. Niandikia alafu kesho nitakutafuta kwenye simu.
It's okay.
Sio director?
Ndio hivyo mama.
Nilikuwa nahitaji hiyo namba sana. Mzee akikataa mama, sisi tupo hapa kabisa. Tupo hapa kabisa. Director, siko single. Linda, usinichape mama. Na joke tu. Sasa mtafika poa? Alafu tutaona vile mambo yatakuwa, si ndio? Let me talk to my fans kidogo alafu taongelesha. Right? So guys, hivyo ndivyo mambo yalivyo kwenye ground kabisa, na mimi kama Mr. Brighton VPL nahakikisha kwamba kazi yote inafanyika kwa njia iliyo halali nzuri kabisa.
Unajua mzee alikuwa anakuita aje? Mzee ako sawa.
Mzee amechanganyikiwa. Mzee Mzee alikuwa ananiita aje?
Mzee amepanic.
Njoo njoo. Brightman. Kidogo kidogo mzee ametoka kwa Brightman ameniita Batman. I'm like, oh, what really going on here? But all in all, natumai kwamba mambo yatakuwa vulai vile ambavyo unaniambia mambo yatakuwa nini? Vulai. Mama apate haki yake, sababu najua sasa hivi yupo kwenye stress, yupo kwenye situation. Najua mara ya kwanza mwanzo alikuwa anadhania mambo kama haya akiona kwenye television, mambo ya kudanganya. Usikia airport vile alikuwa amesema? Kwa amesemaje?
Alikuwa amesema yeye anashuku, anaona ni kama ni vitu ambazo Nikamwambia karibu.
Nikamwambia karibu sana mama. Nataka tufike pale utazame kwako, je, yatakuwa ya hakika ama uongo? So guys, keep on subscribing at Brighton PL tufike 200,000 subscribers. Alafu tutakuwa fresh tena zaidi. Kama unatoka Marekani, India, Ujerumani, Spain, Uholanzi. Anisho umehit namba yangu pale kwenye screen hapo chini. Si unaiona ndo hii? Si unaona hii namba hapa hapa hapa. Eh? Iko hapa katikati, lakini sasa unajua. So, ni hit, nipigie simu ama niandikie ujumbe. Uniambie mambo yako hivi. Na ukiwa kwenye shida jamani, Dr. Mkali yupo pale. Usije ukamsahau. Yeye ni kusema na kufanya nini? Kutenda. Alright. Until next time, the next video, ensure umefanya lile jambo. Jambo gani? Subscribe.
Na comment hapo chini watu waambie nini wanafikiria.
Na jamani, kwenye comment section tafadhali mfungue pale kabisa. Umwandike ujumbe kwa wingi, mniambie pia alifanya hivi, ndivyo mambo ya kwevu. Until next time, the next video. Bye bye.